Huenda mwaka huu 2023 katika mengi ambayo tutayaona ama kuyashuhudia, kuyasikiliza, kukutana nayo. Pia project nyingine kutoka kwa wasanii ambao wana share management, bosi na msanii wake Amina Harmonize pamoja na Ibraah all the way kutoka Konde Music Worldwide, tukashuhudia project yao nyingine mara baada ya kufanya zaidi ya project moja collaboration, yani zaidi ya kukutana mara moja at the same project, at the same music, kuanzia kwenye One Night Stand, Addiction, Mudomo, ambapo Harmonize ndiye ambaye alimshirikisha Ibraah kupitia kwenye albamu yake. Again tutakutana nao. Hii ni mara baada ya wao wenyewe kupitia kwenye kurasa zao rasmi za Instagram kuposti picha then kusindikizia na kaujumbe fulani kameandikwa pale, kuna hashtag tunapendeza. Kwa Ibraah kaika emoji ya music na akaandika get ready.
Kaa tayari.
Sasa hii kaa tayari. Sasa hii ya Ibraah ndo tumeitafasiri kwamba ni music inakuja, kwa sababu Harmonize kwake aliandika tu tunapendeza hashtag, hajaandika get ready wala kuweka emoji za muziki, lakini kwa upande wa Ibraah yeye aliweka hivyo. So huyu ndiye ambaye ametutafasiri, ametufanya sisi tutafsiri kwamba ni music inakuja kati ya Harmonize pamoja na Ibraah.
Nafikiri moja kati ya chemistry nzuri tulizo nazo kwenye muziki wa Bongo Flava ni
Lakini sio Bongo Flava, hata East Africa.
nisikilize.
Yes, yeah.
Ni wa Makonde hawa. Ibraah pamoja na Harmonize.
Harmonize, yeah.
Huwa wakiachia kazi yao ya pamoja, unasema kweli watu wamekutana. Kwa sababu One Night Stand kama unakumbuka ilitushangaza wengi.
Yes, na moja kati ya vitu ambavyo watu walikuwa wakiviongea wanasema kwamba ni kama kwangwaru fulani hivi
Sasa watu si ndio waliona kwa mara ya kwanza Harmonize msanii wake anampa tafu.
kwa mara ya kwanza. Yes.
Kwa hiyo ilikuwa lazima wafananishe hivyo. Lakini ni moja kati ya chemistry nzuri tuliobarikiwa kwenye muziki wa Bongo Flava. Lakini pia kama leo tunaenda Kiafrika Afrika, basi Afrika chemistry moja kati ya chemistry nzuri na bora kabisa tulizobarikiwa ni Ibraah pamoja na Harmonize.
Bora. Yes, na katika One Night Stand moja kati ya vitu ambavyo I mean kwamba vilitufanya tuone bana, huyu Ibraah huyu mbona kama ana vitu, unajua zile, kwa sababu Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wana talent kubwa, yani ukimshirikisha ujipange.
Mpaka wa moto.
Sasa msanii amekuja tu ndo ile tunamuona alafu akafiti na Harmonize, yani umeona kabisa kwamba hakuna aliyemfunika mwenzake. Sijajua labda kwa upande wako wakati unasikiliza One Night Stand, labda uliona kuna mtu kamfunika mwenzake, ila kwa upande wangu mimi naona Ibraah alicheza katika nafasi ambayo unaweza kusema huyu mbona kama ana muda mrefu kwenye industry.
Ya, sema iko. Kumfunika, unajua uwezi ukasema huyu kamfunika huyu, huyu. Yani kila mtu anacheza kwenye lane yake.
Kwenye line yake.
Lakini Harmonize alifanya kile alichotaka kukifanya, nafikiri alitaka kufanya vile. Lakini pia Ibraah ndo aliweza sana. Kwa sababu Harmonize tushamsikia before.
Yes. Shamsikia.
Sasa Ibraah,
Yaani kaja kafiti na kichwa kama kile sio mchezo.
Wewe unafanya mchezo wewe. He.
Na ni moja kati ya project ambazo kiukweli zilimfanya Ibraah watu waone uwezo wake kwa ukubwa zaidi, unajua.
Hivi ngoma ya kwanza ya Ibraah ni ipi? Nimeshasahau ujue.
Ibraah nimekubali. Yes, ilikuwa ni nimekubali mimi.
Nimekubali.
Yes, kuanzia pale. Lakini sasa watu wakaona, sawa sawa ni msanii mzuri, lakini
Kwa nimekubali ikakutana na Aiyola.
kakutana na Aiyola.
Halo.
Ilikuwa ni hatari, ambapo wimbo una miaka miwili sasa hivi una zaidi ya views milioni 17 kwenye platform ya YouTube.
Hatari.
Shout out kwa Ibraah, alitisha sana kwenye ile project One Night Stand.
One Night Stand sasa. Okay.
Yes. Wakaja kwenye Addiction ambapo Ibraah again akamshirikisha Harmonize. Addiction is amapiano fulani hivi, umeelewa? Lakini unyama pia umeonekana japo sio kwa hivyo, kutokana na tunazungumza kitu ambacho kipo. Addiction sio ngoma ambayo unaweza kusema labda ukamtajia mtu yoyote akakuelewa. Yaani kuna mtu leo ukimwambia Harmonize featuring Ibraah Addiction, anaweza hata asijue kabisa, umeelewa? Lakini kuna wimbo wa Mudomo ambao huu at least Mudomo, mdomo.
Yeah. Hivi kumbe unaitwa Mudomo? Si mdomo.
Ni Mudomo, Mudomo.
Ni mdomo bana.
Mdomo, Mudomo, mdomo, mudomo.
Ila wenyewe ndo wana pronounce hivyo. Kwa acha tuseme unaitwa Mudomo.
Hivyo hivyo. Yes, Mdomo, nyimbo inaitwa Mdomo, ambapo
Ila wanavoimba wanasema Mudomo. Sasa jamani, sema wanatuimbisha Kimakonde hao.
hivi ilikuwa kwenye albamu yake ya Made for Us au ilikuwa kwenye, yes, lakini ni wimbo ambao of course ni wimbo ambao upo kwenye album.
Sikumbuki kama ipo kwenye album.
Ni wimbo ambao upo kwenye album.
Sikumbuki ni album ipi. Huo si ndo wako kwenye golf?
Yes, video yake hapo kwenye Golf and video director ni not Kenny, not anaitwa Traveler.
Kenny? Kanskana? Nani?
Msafiri ndio ambaye katisha kwenye upande Yes, katisha kwenye upande wa video kwenye YouTube ina zaidi ya views milioni 6.4.
Oh, my man. Levels baba.
Sarafina, again hao wanaenda kukutana tena. What you expect?
Mimi najua ni kitu kizuri, nina imani na wao. Unajua watu wengine wanatofautishaga uwezo wa kuimba na content inayoimbwa. Yaani kuna mtu mwingine anaweza akaja hapa anasifia maji. Yaani maji.
Maji tu.
Ukiwa chooni unaitwa nini? You understand? Alafu mtu mwingine akaja anamsifia mpenzi wake. Watakwambia huyu aloimba, huyu kaimba vizuri, huyu sijui anaimba nini, yani hajui. Kumbe content ndo wao hawajaielewa. Kwa sijui content watakayokuja nao, ila nina imani na uwezo wao. Yaani kwa sababu yani Harmonize afaulu kote huko, Ibraah afaulu kote huko, haja feli kwenye project inayokuja. Sema labda kama watu hawatoelewa content watayopewa.
Watu hawatoelewa content, yes.
Kwa tofautisha uwezo wa watu wa kuimba na content wanazoziimba. Yaani tofautisha mtu aloimba Chitaki na mtu aloimba My Number One. Unaona watu watasema hii ngoma mbaya, kumbe wana diss title.
This title, yes. Najaribu kukuelewa, yes.
Sijui unanielewa.
Nakuelewa.
Kumbe mtu ameimba vizuri kabisa, ila title yake hawajaielewa. Kwa hiyo wanakwambia ngoma yenyewe mbaya, kumbe kibaya kwao ni title, sio mtu alivyoipresent hiyo title. Kwa hiyo watu wajue kutofautisha. Kwa mimi nina uwezo wa kusema na ninasema bila kuona uoga wowote kwamba hiyo ngoma itakuwa kali. Though sijui title yao itakuwa ni nini. Sijui content yao ambayo wataichagua kuiongelea itakuwa ni nini. Huyo mshikaji alikuja na ngoma inaitwa Weird Language.
Good language, yes.
Tukamwambia weka huko. Hata kama unajua kuimba sana, tutolee. Katolewa hapo.
Yes.
Lakini sio kwamba aliimba vibaya, ni kwamba content alokuwa anaimba kule ndani.
Content, yes.
Na basi hata wanavyofungia ngoma yoyote hawasemi ngoma mbaya na kitu alichokizungumzia ndani.
Content yako, yes.
Kwa watu watofautishe uzuri wa mtu anavyoimba na uzuri wa content ambayo anaimba.
Yes, kwangu mimi pia na expect kitu bora kwa sababu Ibraah ni mmoja kati ya vijana ambao wameonyesha uwezo wao na kudhihirisha uwezo wao kwamba kusainiwa Konde Music Worldwide haikuwa bahati, ni uwezo wake.
Na nafikiri sasa hivi ni msanii pekee aliyeko Konde Music Worldwide.
Yes, kabaki msanii pekee. Na mimi pia na expect kitu kikubwa kwa sababu lazima kutakuwa kuna kukamia kutakuwepo kwamba tunataka watu tuwaonyeshe kwamba
Alafu sasa hivi atakuwa kashamzoea. Zamani unajua hata kumuogopa ogopa zile.
yes, sasa hivi ndo na pale kwenye kuzoea mimi naamini ndo kunatoka kitu kizuri kwa sababu unajua mtu ukiwa unamuogopa zile kama unajua zile.
Sasa hivi amezoeana naye kidogo. Oh yes. Anajiacha yani. Mimi mwenyewe mara kibao nashindwaga kuongea mbele za watu. Yeah, I can say, I can tell, like nashindwa kabisa.
Yes,
Eti niongee charming huko hapo? Najionea tabu mimi.
Ibraah kumzoea Harmonize, lakini pia Harmonize pia kutaka kudhihirishia umma kwamba yo Konde Music Worldwide bado tuna nguvu. Hivyo vitu jeshi la mtumbili, hivyo vitu viwili vitaweza kuleta result ya ngoma kali sana.
Jeshi la mtumbili.
Mimi kwa kitu nakiamini. Of course title pale japo hawajasema rasmi kwamba ndio title, lakini sisi tumejiongeza, tunapendeza.
Amesema tunapendeza. Tunapendeza na suti za Martin Kadinda zile.
Tunapendeza tukiwa wawili Konde Music Worldwide.
Labda anapendeza na suti maana wamepiga black suit and white suit.
Yes, wanapendeza kwa kitu gani? Wanapendeza kwa nini? Wanapendeza kubaki wawili tu Konde Music Worldwide, wanapendeza kufanana na makabila, wanapendeza kitu gani?
You are crazy.
Muhimu ni kusubiria kile ambacho kitatoka kati ya Ibraah featuring Harmonize. Of course ni project ambayo I think 2023 itaenda kuachiliwa rasmi, bado haijasemwa itatoka lini na itakuwa vipi, but sisi tumeguess and of course itakuwa ni music like Sarafina Jerry, mimi naitwa.
Yeah.